Oi.
Oi, oi, oi.
Inakuwaje mzee?
Kama kawa nani?
E bana, kama mzee wangu, tuongezee sauti kidogo ili tuweze kwenda sawa, kwa sababu right now tuko live on air na wana wanatusikiliza kutoka pande mbalimbali, hata nje ya town pia.
Ah, niambie.
E bana, wana walikuwa wakisubiri sana, hasa wanangu, wakati nakuja jobu hivyo wanasema tunataka kumsikiliza mshikaji ambaye inasadikika ana collab na Wizkid Ayo. Hiyo ilikuwaje mpaka kukutana na Wizkid kuweza kufanya naye ngoma? Hem, tuchane kidogo kabla hatujaenda mbali.
Ah. Wizkid nilikutana na Zenji, na kwa sababu mimi mwenyewe ni mtu wa Zanzibar kule, na kuna matajiri ambao najuana nao, na kuna kipindi fulani alikuja kwa ajili ya mambo fulani aliitwa, kwa hiyo na sisi wazee wa kudaka tukadaka.
Eh. Oh, wazee wa kudaka mkadaka time chapu.
Na kiufupi yani nilipomfesi mimi ndio nilomfesi mwanzo, lakini baada ya kumfesi alianza mwenyewe.
Okay.
Na isitoshe yani sikuimba, nilifanya tu yani mtu alinielewa akaniambia, mzee unajua kuimba sana, hebu tuingie studio kitu. Baada ya kuingia studio kufanya kitu akataka tumshirikishe na Tiwa Savage. Kwa hiyo collab bado haija release kwa sababu Tiwa Savage bado hajaweka ambayo sisi tunahitaji. Ameshaweka verse kama 7, lakini tunaona zote ni verse ambazo hazi kunifikisha sehemu fulani. Kwa hiyo tunahitaji verse ambayo yeye ataweka kamili na tutaweza mimi nikafika sehemu fulani.
Oh, okay. Oh,
Yeah, man.
Alright.
na unasema kwamba hiyo ngoma sio Wizkid tu, hata Tiwa Savage inatakiwa aingie hapo ndani. Kwa hiyo atakuwa Tiwa Savage, Wizkid pamoja na Tiger Boy, si ndio eh?
Yeah.
Alright, by the way, Tiger Boy bwana, wakati Hunter amechop in, kwanza alikuwa na shauku ya kufahamu kuhusiana na masuala ya Wizkid Ayo. Lakini before all of that, si tunataka uwafahamishe watu wa A-Town, speaking about Tiger Boy, who is he kwenye hii game?
Mimi ni mwanamuziki na mwanamuziki wa Bongo Flava na mwanamuziki wa Kitanzania na kila mtu analijua hilo, kwa hiyo ni hivyo tu.
Aha, mziki wako, harakati zako most of the time unafanyia wapi?
Yeah.
Dar es Salaam au movement zinakuwa ni nyingi most of the time?
Ni Dar es Salaam, nipo Dar es Salaam na nifanyia muziki yangu huku na kila mishe zangu zote napigia Dar es Salaam.
Aha, okay.
Yeah.
Zanzibar tushatoka kabisa eh? Ama ni home tu tukijisikia tunajidondosha.
Vipi?
Zanzibar huwa tunaenda ama tusha ama mazima, sasa hivi tumeenda mji wa pesa ama mji wa muziki Dar es Salaam.
Zanzibar muziki umeshuka sasa hivi, kwa hiyo mimi kama msanii na nikainyanyua Zanzibar, kama hujashiriki kitu kizuri lazima ushirikiane na watu ili ufike sehemu.
Okay.
Kwa hiyo nimekuja kushirikiana na watu ambao wameanzisha muziki, baadaye sisi tutaenda huko, tutainuana wenyewe kwa wenyewe huko Zenji, lakini kwa sasa hivi inabidi nije hapa kwa sababu muziki mzima upo Dar es Salaam. Yeah.
Oh. Hivi hem tugusie kidogo producer ambaye amehusika kwenye ngoma ambayo unafanya na Wizkid ni wa hapa hapa Bongo na tunatamani pia kumjua.
Nigeria anaitwa London, kama ushawahi kusikia nyimbo nyingi, producer anaitwa London.
Yeah, na nishasikia sana.
Yeah. Ndio producer ambaye amefanya ngoma mimi na Tiwa Savage na Wizkid. Na ngoma anaishughulikia Wizkid, kwa hiyo vitu vingi sana inabidi kwanza ni connect na Wizkid uongee naye, utoke naye. Yeah man, ili mambo mengine nijibie kama yeye.
Okay, speaking about chain yako ya wasanii ambao unawafahamu kutoka nje ya nchi inaonekana iko vizuri. In one way or another, nani ambaye tayari umefanya collab naye kutokea Nigeria, labda Kenya, Uganda, whatever the case, nje ya Tanzania, nani ambaye tayari collab yake tayari tunaweza tukasema 100% yes na unaweza ukarelease kwa sababu mwaka bado mchanga sana huu?
Collab ambayo nilikuwa nayo ni hiyo tu kwa sasa hivi Tiwa na Tiger Boy, na imeshaanza kukamilika. Ni kitendo Tiwa Savage kutia verse ambayo sisi tunahitaji. Kwa hiyo akitia tu hiyo verse, mixing inafanyika siku 2 siku 3. Kwa hiyo tunafanya mixing, tunaachia tu bwana, na tu ili watu wamesubiri kwa muda mrefu, hatuwezi kuachia tu audio cover, tutaachia na video ili watu wawe na ile shauku ya kwenda kuangalia vizuri.
Alright, 2023 ndio kwanza mwaka ni mbichi, nasisitiza joint zako ngapi ambazo ziko umezifungia kwenye kiboksi na bado unaona kama sio muda wa kurelease, unaweza ukarelease katikati ya mwaka, mwanzoni au mwishoni, na ni makolabo or what?
Nyingi sana, nyingi sana, kwa sababu nina Makolabo ndo kama ya kimbelembele zaidi, kwa sababu Tanzania ninahitaji kolabo ambazo za Kitanzania, lakini
Okay.
naona kwanza nianze huko mbele zaidi ambapo Mungu amenibariki na ameweza kunifikisha kwa njia ya urahisi, kwa sababu mimi nasema njia ya urahisi kwa sababu ni kitendo tu ambacho nimekutana na Wizkid na nikaimba, yaani sikuimba, nilifanya ana akanielewa. Kwa hiyo hadi Tanzania nimetoa nyimbo yangu mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sioni nikasema mimi nitafute kwanza kolabo ya Kitanzania wakati imeshakuja kolabo ya
Mataifa.
kidunia zaidi. Kwa hiyo kwanza naanza na kolabo ya kidunia zaidi. Kwa Kitanzania waanze kunisikia mimi kama mimi na watu watanielewa mimi kama mimi, ila kidunia zaidi nimemchukua brother Wizkid na tumefanya ngoma na suni tu, ni kitendo tu Tiwa Savage akiweka tu verse tunaachia tu bwana.
Oh yeah.
Sawa sawa. Uko under management au ni Home Alone movement tu tuna push game?
Yeah, na hapo yani ndio Watanzania wengi mnapowachanganya hapo, kwa sababu yani nipo mwenyewe alafu mikiki mikiki kama hii, si ikiwepo management nyuma itakuwa, kwa sababu kuna watu pia wana management alafu hajafikia sehemu ambayo kama mimi kufikia. Yeah.
Okay. All right, all right.
Yeah.
Mzee wetu.
Ah, sawa. E bana, ulipataje hiyo connection ya Wizkid, Tiwa Savage na hao wengine? Yaani connection hizo ulizipatapata vipi?
Nilizungumza before, niliipata Zanzibar na kuna matajiri ambao nawajuliana nao Zanzibar, na Zanzibar ni place wanakuja mastaa wengi sana. Kwa hiyo yani Wizkid alikuja Zanzibar na kwa ajili ya kufanya biashara fulani na msanii mkubwa tu wa Kitanzania, siwezi kumpa promo, kwa hiyo hivyo yani.
Sawa sawa. Anyways, kuna joint hapa tunaiona inaitwa Basi, lakini pia naona ni 12 days zimepita tangu umeachia kichupa, you know?
Ndio.
Yeah, speaking about Basi, idea nzima ya Basi ni vipi vipi? Ngoma imekaaje before tujaipata time ya kuisikiliza?
Kwa mtu yoyote ambaye ameumizwa na ngoma zangu mimi kiufupi, yani ni zipo hivyo. Yani ukisikiliza ngoma yangu ya Basi lazima tu utalia, kwa sababu ni ngoma ambayo ya kuumizwa, na ngoma ambayo itakuja Wizkid ni ya kuchezeka. Kwa hiyo yani lazima tu utacheza. Mimi silazimishi ngoma zangu, ngoma zangu zenyewe zinaenda yani hivyo, yani ukisikiliza lazima utalia, yani hivyo, yani ni ngoma ambayo kwa mtu ambaye ameumizwa asikilize tu, azidi kulia, baada ya hapo ajifariji basi.
Sawa.
Kuna ukweli wowote kwenye hizi ngoma ambazo kama umesema ukisikiliza utalia, labda kwenye mapenzi umeumizwa mwanangu?
Kweli umeumizwa?
Sisikii, sijasikia vizuri.
Kwenye mapenzi, kulingana na ngoma zako, maana watu wengi wanasema kazi ya art uishi kwenye uhalisia, na kama utaishi kwenye uhalisia basi at least uendane na ile crowd ya watu ambao wanahitaji ngoma kama hizo. Wewe mwenyewe kama wewe mwenyewe umeumizwa au mapenzi yashakuchanganyaga mzee wangu ukaona bora ubezi tu kwenye hizo namna?
Hapana, huwezi amini, mimi nilienda studio kuandika ngoma nyingine kabisa na ilikuwa ya kubenga, lakini nilikuta hiyo biti na nikaipenda na nikaifanya. Kwa hiyo na kwa watu ambao karibu zaidi wakaniambia kwanza anza kwa Kitanzania, itaenda sana sana, na nitakuja baadaye nitaachia ngoma ambazo yani mwendelezo mzuri. Kwa hiyo ningesema nianze na ngoma ambayo, kwa sababu nina ngoma kali za moto sana. Kwa hiyo ningesema nianze na za moto zaidi, alafu ningekuja kuachia Basi, sijui ingekuwaje.
Okay.
Kwa hiyo nimeachia Basi ya moto ambayo inakuja zaidi, alafu tena ya moto zaidi zaidi na zaidi, yani hivyo.
Bana, tumejipanga.
Hichi kichupa kimeshutiwa pande zipi? Maana nikikizoom kuna kanamna.
Hiyo chupa tumeshoot tu hapa hapa Tanzania, na Mwenyezi Mungu ametubariki, Tanzania yetu ni nzuri. Kwa hiyo ni place tu mbalimbali ambazo za Kitanzania, sio sehemu moja tu kama mji mmoja au kama Dar es Salaam ni wapi Tanga, no.
Yao.
Yaani tumeshoot sehemu mbalimbali za Kitanzania.
Sawa sawa. Kuna mdau anauliza huko kwenye mahusiano?
Nipo haoni shavu natoka.
Hilo shavu sio la kujishindilia mwenyewe mzee.
Watoto wa Chuga wameanza kudata na Mwarabu.
Yaani hata kama ukiwa unakula, kama huna mpenzi ambaye anakufariji huwezi kunenepa.
Ah, sure babu.
Huwezi.
Ya habibi.
Kwa hiyo yani nakula vizuri, nipo na mpenzi wangu mzuri, nabembelezwa vizuri, kwa hiyo lazima ninenepe.
Watoto wa Chuga walikuwa wamesema tukuulize kama una bebe, maana kama amedata na Mwarabu hivi.
Hapana, mimi niko na mpenzi wangu na hivyo yani.
Sawa sawa.
Oho.
Okay, by the way, before tujamalizana pasa hii, unataka kuambia nini watu wa A-Town?
Waendelee kunifuatilia katika sehemu zote za kijamii, katika ma TV, kwa Kwa sehemu za kijamii napatikana hivyo, Instagram _TigerBoy, ukiingia pale underscore unanipata. Waendelee kunifuatilia zaidi na zaidi, na mangoma mamoto zaidi yanakuja hivyo yani.
Nimeona Tiger Boy, by the way, bora umelitaja tena jina lako. Hii Tiger Boy imetokea wapi kwanza?
Mimi tangu mdogo nilikuwa mtundu mtundu kidogo, nilikuwa yani niwe bondia lakini kidogo Mungu akasema yani usiende huko kwenye ubondia utawanyima watu riksi. Kwa hiyo njoo huku kwenye mziki kidogo hata ugane nao hizo riksi kidogo. Kwa hiyo nilikuwa mtundu mtundu kwenye kutaparamia miti mara kukimbia nini, nikapewa jina la Tiger. Kwa hiyo katika kukua nikajibatisha tu uko mbele Bwai, ikawa Tiger Boy.
Sawa sawa, Tiger Boy. YouTube ngoma wanapata jina linaandikwaje? Tiger Boy hivyo hivyo au ni vipi? Platform nyingine za muziki ngoma inapatikana?
Tiger, yani kote kote, sijui Spotify, sijui, yani ni kote, yani dunia nzima inapatikana ngoma yangu.
Aha, all right. Thank you so much for your time. Of course, tunasikiliza joint ya Tiger Boy saa hii popote pale ulipo on your radio to enjoy muziki mzuri. Yes. So, anyways, in any chance ngoma hii hapa inaitwa Basi kutoka kwa Tiger Boy and you know, say less wazungu wanasema eh.
Yo yo.
Say less, say less. So joint hii hapa.
Acha turuke nalo kidogo, boy
Boy photographer.
photographer. Inabidi uishi na sisi kidogo.
Bibi boy photographer.
Boy photographer.
Jingo hiyo kaka.
Mwenzenu nilipenda kiukweli na nilizama si utani, ila vitendo siamini, maana naniuma jamani. Mwenzenu nilipenda kiukweli na nilizama si utani, ila vitendo siamini, maana naniuma jamani. Yo, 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 yo. Kama porini wanyama we, nitatokaje unadhani? Umeniacha mwenzako mpweke, naumia kitandani mpaka jirani.